Mambo vipi mwanafamilia wa The Platform? Yes, warigani. Karibu na leo nimekusogezea moja kati ya stori kubwa ambayo imeshika vichwa vingi vya habari huku ikiacha watu wakiwa na maswali mengi na mitazamo tofauti tofauti. Yes, story inamhusu Papa Francis kukosoa sheria zinazoharamisha mapenzi ya jinsia moja. Yes, Papa Francis akifanya mahojiano na shirika la habari lenye makao makuu yake New York City ambalo linafahamika kwa jina la The Associated Press. Nitakuwekea picha yao hapo ili kama unahitaji kwenda kurejelea habari hii unaweza ukaenda ukawa search. So Papa Francis amenukuliwa akisema kuwatenga na kuwabagua watu wa jamii ya LGBTQ. Kwa maana ya L ikisimama badala ya lesbian na G ikisimama badala ya gays, na B ikisimama badala ya bisexual na T ikisimama badala ya transgender na Q ikisimama badala ya queer au QUEER. Yes, hawa ni watu wa jamii ya ushoga, usagaji na vitu kama hivyo. So Papa Francis amenukuliwa katika mahojiano hayo akisema sio haki watu hawa kubaguliwa na kutengwa kwa maana sio wahalifu. Akaendelea kuongeza kuwa Mungu anawapenda watoto wake wote jinsi walivyo na kuwataka maaskofu wa Katoliki wanaounga mkono sheria kandamizi juu ya jamii hii kubadilika na kuwakaribisha watu wa jamii hii kanisani. So hiyo ndo habari ambayo ina trend sana kwa siku ya leo, na mitazamo ya watu imekuwa ni tofauti tofauti. Kama una maoni usisite kuniandikia katika uwanja wa comment hapo chini. Yes, ni kijana wako tena Augusto Tabibu.